Imagine mzee wangu alinifukuza sababu
Mm.
venye alinipata nilikuwa na mimba ya mtu mwingine.
Mm.
Sasa akanifanyisha abortion.
Alikupata ulikuwa na mimba ya mtu mwingine, akakutoa mimba.
Eh, akanitoa mimba.
Mhm.
Alafu sasa venye alinichukua kwake tukakaa miaka 3.
Mm.
Sasa venye sikupata mtoto, sikuweza tena uwezo wa kupata mtoto.
Oh dear.
Sasa akanifukuza nikaenda kwetu.
Mimba yako ilitolewa ukiwa na miezi mingapi?
Ni mimba
Mimba ikitolewa ilikuwa na miezi mingapi?
7, karibu hata nikufe.
Oh dear. Na mbona uliitikia jamani, ulikuwa unatayarisha maisha yako Sharon?
Unajua nilikuwa na first born, alikuwa wake mtoto.
Ehe.
Sasa akaniambia ati mimi nataka nikuchukue, lakini siwezi kukuchukua na mimba ya mtu mwingine.
We.
Sasa akaniambia sasa itabidi nimekutoa, alafu mi hata nami sikuwa na option nyingine, ilikuwa tu kuishi na yeye.
Sasa nikuulize, kama tayari ulikuwa na mtoto na yeye amekutoa mimba ya mtu mwingine, kwa nini anakufukuza na tayari mko na mtoto pamoja?
Ni hiyo sababu ya uwezo ya kutozaa mwingine, anataka mtoto kijana, niko na msichana.
We. Na ilikuwaje mkaachana ukaenda kuolewa kwa mtu mwingine?
Ilikuwa tu hiyo wakati nilikuwa nimemaliza shule, tukapatana, akanidanganya hivyo hivyo, tukalala na nikazaa mtoto, alafu baadaye akaniambia mi niko na mke mwingine, wewe jiende.
Mm. Mm. Mm.
Mi nikaenda nikatafuta tu mtu mwingine, tukapatana hivyo hivyo.
Pole sana my dear.